Basi wapendwa wa Mungu, kwa sababu tuna watoto humu ndani, wasije wakaanza kututaka tena glucose. Niombe tufungue Biblia zetu, Injili ya Mathayo Mtakatifu ile sura ya 19 ambayo mzee wa kanisa alisoma hapa. Mathayo sura ya 19, mimi nitasoma kuanzia kile kifungu cha 16 hadi 22, lakini tutaungana pia kifungu cha 23 hadi 26 kilichosomwa na mzee wa kanisa. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 19. Tutaanza kusoma ule mstari wa 16 hadi 22, tutaungana na kile kipande alichosoma mzee wa kanisa mstari wa 23 hadi 26. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasomeka hivi kwetu: Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema? Sio baya. Nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yule kijana utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa nyingi. Kwangu mimi naona ni uchaguzi wa busara, kumchagua Mungu au kumchagua ulimwengu. Lile neno lililosomwa na mzee wa kanisa linaeleza habari ya ugumu au kipingamizi cha kuingia katika ufalme wa Mungu, akilinganisha ugumu ule unafanana na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Na hii mistari niliyoisoma hapa inaeleza habari ya kijana ambaye alikuwa na swali zuri sana.
Ulikuwa ni wajibu wa wazazi kuwafundisha watoto wao. Sema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Anawaambia watu wazima. Lakini mstari wa 7 Kumbukumbu la Torati sura ya 6 anasema, nawe uwafundishe watoto wako. Tena anasema wafundishe kwa bidii. Kwa kuwa ni neno la kisheria kwa Myahudi alitekeleza, hata ikibidi kwa fimbo. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa vizuri, no doubt alikuwa vizuri sana. Yesu alirejea, kama unadhani mimi sijui ni sheria gani hizo? Akarejea tu akasema, unajua kuhusu habari ya usiue, usizini, usiseme uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema hapo hamna shida. Na ukumbuke amri hizo alizomwambia huyu kijana zinahusu uhusiano kati ya mtu na mtu. Kumbuka kipaimara tulijifunza amri zimegawanyika sehemu mbili, uhusiano wa Mungu na mwanadamu, uhusiano wa mtu na mtu. Lakini Yesu anaona bado huyu kijana ana shida hata hapo kwenye uhusiano wa mtu na mtu. Akasema, ninachokuomba sasa ukakifanye, umebakisha jambo moja, nenda kauze ulivyo navyo. Wasomaji wa Biblia, sio vyote. Kasema nenda kauze ulivyo navyo, halafu uwagawie maskini. Akasema, ebo, unasema hilo, niuze nilivyo navyo niwagawie masikini. Na Biblia ndipo inaporipoti kwamba kijana akaondoka kwa huzuni, akaenda zake. Kwa nini? Inaeleza mwisho sababu kwamba alikuwa kijana mwenye mali nyingi, na akaona haiwezekani kufanya hivyo. Ndipo mstari wa 23 Yesu anawageukia wanafunzi wake kuhusu agenda ile ile juu ya mtu aliye tajiri na habari ya kurithi ule uzima wa milele. Ndugu zanguni, moja ya mistari katika Biblia inayowachanganya watu na wengine kuamua kutandika mkeka na kupumzika ni habari ya kusema nikifanya kazi kwa bidii niwe tajiri, si ndio maana yake nimejitenga na uzima wa milele. Na wengine wamesimama wakizitumia madhabahu kwamba kuwa tajiri maana yake wamejitengenezea kipingamizi cha kuingia mbinguni. Swali, je, kuwa tajiri au kuwa na mali ni dhambi? Jibu with capital letter, sio dhambi. Kilicho dhambi ni nini? Na kwa nini Yesu anakuwa mkali na kuonyesha mfano wa ngamia kulipenya tundu la sindano kwa matajiri kuingia uzima wa milele? Ni vile kwamba kuwa na utajiri usio na uhusiano na Mungu aliyekupa huo utajiri, hiyo ndiyo dhambi. Narejea, kuwa na utajiri usio na uhusiano na Mungu aliyekupa huo utajiri, hiyo ndiyo dhambi. Kijana hakuelewa kwamba mali na utajiri wake sosi yake ilikuwa Mungu. Ndiyo maana alivyoambiwa akauze alivyo navyo, sio amgawie Yesu. Hakusema hivyo Biblia kwamba ukauze alafu niletee hapa kama wanavyofanya jamaa wengine. Akasema kauze ulivyo navyo, na kama wewe ni mwaminifu ukawagawie maskini, maanake unao huko. Kijana, Biblia inasema akaumia moyoni mwake, huyo akasepa. Akasema hapa huu mtihani ni mkali sana. Mali alizokuwa nazo hazikuwa na uhusiano na Mungu. Aliweka ukuta kati yake yeye na kile alicho nacho, asitambue kwamba Mungu ndiye aliyempa hizo mali.
Wapendwa katika Bwana, hapa tunaongea habari ya mali na utajiri, lakini Mungu ametupa baraka nyingi sana kama Wakristo. Wengine wamepewa na lutitu, kapewa elimu, kapewa na mali, kapewa na fedha. Lakini zaidi sana amepewa mke na familia na watoto, tena wazuri, wenye nidhamu, wanatii, waliolelewa na Bwana kama hawa hapa. Huu ni utajiri mkubwa sana. Watoto wanaimba hivyo jamani, wamependeza. Watoto wengine saizi wako wanahangaishwa, wewe kwako hivyo ni neema ya Mungu. Ni swala la kusema Mungu asante. Wanaendelea kujifunza na kuinuka wakiwa na kimo na maarifa ya kumjua Mungu. Huo ni utajiri mkubwa kuliko fedha. Lakini nilipoangalia kuhusu habari ya kuwa na fedha na mali, ni jambo la ziada, ni jambo ambalo Mungu ameahidia kutupa. Na Mungu anasema nitakubariki kwa kazi za mikono yako. Na ukweli utabaki katika jamii ya leo, usipokuwa na uwezo wa kifedha unakuwa mnyonge, unakuwa dhaifu. Usipokuwa na financial freedom, wewe unakuwa ni mnyonge. Kikiitwa kikao kule kijijini au mahali popote, kama sio kusita kwenda, hata ukiwepo pale na elimu yako, uwe ni master's degree, lakini huna fedha, huna chochote, kikao akiongoza anasema yule yuko wapi aliyefika form 2 akaanza biashara ana hela. Kuna kabila nyingine sasa sijui, ukiwa na hela unaweza ukapewa shikamoo, hata kama ni mtoto, mzazi anakusalimia, lakini huna chochote, unaonekana dhaifu. Wapendwa katika Bwana, hii ndio sababu leo watu wanazaliwa na familia zao wakiwa maskini. Kwa njia ya kanisa tunaendelea kuwafundisha, sio kweli kwamba unaweza ukazaliwa maskini ukafa maskini. Unaweza ukazaliwa kwenye familia maskini ukafa tajiri, kwa sababu Mungu anayebariki yupo, tena yuko hai, ana uwezo na ahadi zake ni kweli na amini. Tangu lini Mungu akawa mchoyo? Njia za kupata mali, njia za kupata fedha ni nyingi. Anakwambia mwanangu, nenda shule kwanza, siwezi kukupa fedha, uwe na akili ya kuitumia hiyo pesa. Mungu amekupeleka shule, anakupa elimu ya level yako, anakwambia sasa shika mali. Sasa anachokishangaa Mungu, kadri anavyokuwezesha kushika mali ndivyo unavyojivuta nyuma, kutokuwa karibu na yeye. Ashukuriwe Roho Mtakatifu asiye mnafiki. Unapojivuta nyuma anakupa huzuni kwamba unachokifanya, anakuindicate kwamba hicho sio. Kama yule kijana alipata huzuni lakini kakimbia, anakwambia urudi. Wapendwa katika Bwana, mwanadamu hajitoshelezi bila Mungu. Natamani hilo mtu apigie mstari. Mwanadamu hajitoshelezi bila Mungu. Kama unafikiri unaweza kujitosheleza bila Mungu, basi ukubali kwamba unaweza ukawa na vingi unavyovitaka kutoka kwa Mungu, bila Mungu ukafa kabla ya wakati, vikawa sababu ya wewe kuondoka mapema. Inahitajika hekima. Kwa Matendo ya Mitume sura ya 5 tumesoma habari ya hekima ya mwalimu mbobezi wa sheria anaitwa Gamalieli. Nampenda sana, na wanatheolojia wanaosoma habari zake wanampenda huyu mtu. Wakina Petro na mitume wameenda kuhubiri Injili. Injili imepamba moto kweli kweli, wakati huo Roho Mtakatifu ndo ameshuka.
Hakuna tena kujificha, wanaendelea kumhubiri Yesu. Watu wakasema tuwanyamazishe hawa wasiendelee kuhubiri kwa jina hilo. Gamalieli anasimama, Farisayo, mwalimu wa sheria ya Kiyahudi, ni mbobezi kweli kweli. Labda mnamjua nyinyi mwanasheria hapa mbobezi wa chuo, mngeweza kumtaja. Anawaambia waacheni hao waendelee kuifanya kazi hiyo. Mbona lilipita kundi la kwanza, walijifanya wao wanamjua Mungu, wanahubiri habari hizo, lakini wako wapi? Wakaja watu wengine wakasema hivyo hivyo, sisi tumemleta habari, na kundi lao wamekufa, alivyokufa kiongozi wao wameondoka, hawapo, wametawanyika. Na hawa kama sio wa Mungu hawatasimama, watapita. Kwa hiyo waacheni. Watu wameshikilia mawe, wamewaficha nyuma huko, wanataka kuwadunda. Wakaachilia mawe yao kwa hekima ya Gamalieli. Lakini kwa kuwa walikuwa na hasira, wakasema basi tuambulie hata kuwapiga bakora tu. Wakawapiga bakora, wakawaambia haya nendeni. Wakaendelea kuhubiri Injili. Wapendwa katika Bwana, katika uchaguzi wa nane anahitaji kupewa kipaumbele, tunahitaji hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu iko kwa Roho Mtakatifu anayekuambia tena kwa sauti ya pole iliyo mbali ya kusikika namna gani uweze kufanya. Rejea kusema tena, utajiri ambao Mungu hapewi nafasi tena nafasi ya nambari moja, tunaweza tukaulinganisha na uchafu. Ni chukizo mbele za Mungu. Na utajiri huo una dalili. Watu waliopewa utajiri wa namna hiyo wana dalili. Sio tu kwamba hawaji kanisani au wanajitenga na Mungu, lakini unaambia huyo ndio mwenye mali, ukimlinganisha havifanani. Amezuiwa wakati mwingine kuvaa viatu, watoto shule hawaendi, ana mambo makorokoro kibao yenye sheria za kidunia. Ujue huo utajiri una walakini. Hana uhuru hata kumtumikia Mungu. Tukisema hapa jamani tunahitaji kutoa sadaka, nenda kaangalie bahasha yake, ni vichekesho. Lakini alivyo sivyo, amefungwa. Huu utajiri sosi yake ni ya kishetani. Hauna utayari wa kumtumikia Mungu, umefungwa. Wapendwa katika Bwana, njia sahihi hakika ya kurithi uzima milele ni kumwamini Yesu. Lakini unavyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako, yeye anataka umtumikie. Utajiri umetolewa kwa watu wote. Tena kwa kuwa utajiri sio dhambi, ninataka nikukumbushe jambo hili kwamba hata Biblia inatupa mifano ya watu waliokuwa matajiri. Biblia inatupa mifano ya watu ambao walikuwa matajiri. Moja wapo ya watu hao tunapewa habari za mtu anayeitwa Nikodemu. Kwa ni mwalimu wa sheria, mtu mwenye utajiri mkubwa, lakini alikuwa na shida habari ya kuzaliwa mara ya pili. Akamwendea Yesu kwa siri usiku, akamfundisha, akamuelewesha. Lakini Biblia inatuambia mtu mwingine ambaye alikuwa pia ni tajiri, naye ni Zakayo. Zakayo, ukisoma kwa Luka sura ile ya 19, anaelezwa kwamba huyu Zakayo alimwalika Yesu Nyumbani kwake. Akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu. Zakayo akashuhudia, akamwambia Yesu mbele ya umati ule, nusu ya mali zangu ninawapa maskini, sio zote. Yesu hakukanusha kwamba Zakayo usinitanie, nataka utoe zote. Alisema nusu ya mali zangu nawapa nani? Maskini. Shida ya matajiri wa leo, shida ya watu wanaopata chochote leo, hawawakumbuki wengine. Zakayo kabla hajamjua Mungu hakujua kwamba kuna maskini. Lakini baada ya kumfahamu Yesu akasema, kumbe kuna watu wanaoitwa maskini. Nusu ya mali yake akaamua kuwagawia maskini. Hata Yesu hakuobject, alisema sawa kabisa unachokifanya. Tukiachia na wengine, lakini tunaye tajiri mwingine ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yule hata ambaye alishughulika kuuzika, kuembalk mwili wa Yesu na kuuzika. Ni mtu aliyekuwa tajiri mwenye uwezo. Asubuhi nimewaambia vijana, Mungu anaweza kutoa utajiri hata kwa kijana. Huyu alikuwa kijana. Kijana kabisa amepewa utajiri. Lakini kwa kuwa hakuwa na hekima ya Mungu, aliamua kuondoka. Ndugu zanguni, tunahitaji kupata hekima ya Mungu tunapokuwa tumepewa kutoka kwa Mungu. Sisi kanisa tunasemaje? Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Ukikipata mshukuru Mungu. Vinginevyo swali linakuja na Roho Mtakatifu anakuuliza, je, unataka kuondoka kwa Yesu? Mbona hushukuru wewe? Tumemwona kijana tajiri anaondoka kwa Yesu, tena kwa huzuni, baada kushindwa sharti dogo tu la kuuza alivyo navyo, sio vyote, tena sio kumgawia Yesu, kumgawia masikini. Paulo aliuliza swali hili, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Au nini kilichokutenga na upendo wa Yesu? Utajiri au mali ulizo nazo, mke, watoto, ugumu wa maisha? Leo fahamu kwamba Yesu ni wa thamani kuliko vyote ulivyo navyo. Ayubu alisema, ambaye ni mmoja wa matajiri wa Agano la Kale, sikuja na kitu duniani na wala sitafanya nini? Sitaondoka na kitu. Ndugu zanguni, katika somo hili tunajifunza nini? Pengine tuna mambo mawili matatu ya kujifunza. Mosi, tumeambiwa habari ya Mungu au ulimwengu. Hapa kinachohitajika ni uchaguzi wa busara. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16 inaeleza kwamba Mungu amekuchagua wewe. Sio wewe umemchagua Mungu. Mungu amekuchagua wewe ili umtumikie yeye. Dunia itapita na mambo yake yote yatapita. Kama Mungu amekuchagua yeye ili mtumikie yeye, omba hekima ya Mungu, mtumikie huyu Mungu kwa bidii. Lakini si wewe tu, hekima hiyo ipite hata kwa uzazi wako, hata kwa uzao wako, umtumikie yeye. Naye anakudai matunda mazuri yatokanayo na ibada zako na kumjua huyu Mungu. Kwenye nyimbo zetu, nataka nimjue Mungu, nimtaka nimjue Mungu, nataka nimjue Yesu, na nizidi kumsifu, nijue pendo lake na wokovu wake. Hapo hapo ukishamfahamu Yesu na anakwambia fanya hili, alafu usifanye, kuna nyimbo nyingine inakwambia ukijua jambo usipo kosa kubwa wapasiwa huku. Yesu kwa Roho wake Mtakatifu amekujulisha namna ya kutenda, halafu wewe usifanye. Wimbo tu unakwambia Ukijua jambo hilo alafu usipolifuata, kosa hilo ni kubwa sana. Tena wapasiwa nini? Wapendwa katika Bwana, Mungu anatupenda, ametupendelea, ametupa vyote tunavyohitaji. Kama Mathayo 7:7 sasa, ukiomba, yani kama mzazi mwema akiomba mchungwa hawezi kumpa nini? Limao, akunje ndita. Ndivyo alivyo Mungu mwema, amekupa kila mmoja. Kwa hiyo hii injili ya matajiri, sisi sote hapa ni matajiri kwa namna moja au nyingine. Hakuna asiye nacho. Tuombe busara na hekima ya Mungu. Ametupa ili tuweze kumtumikia. Ametupa kama nyenzo za kumtumikia yeye. Jambo la pili la kujifunza ni hili kwamba usinungunike unapotumwa na huyu aliyekupa vyote kufanya jambo kwa wengine. Kuna watu wawili walinungunika hapo. Hata Petro akawaambia, sasa Bwana, mbona haya mambo ni magumu sana? Sisi tumeacha vyote, halafu tumekufuata wewe. Au wokovu utakumbona? Neno zuri liko pale, with God all things are possible. Akaambia Peter, tulia, kwa Mungu yote yanawezekana. Tusinungunike. Usipokubali, usikubali, usishauriwe kuizima nyota yako katika kumtumikia Mungu wako, wengine wataiokota. Falsafa ya kiberiti. Kiberiti kina njiti 40 mle ndani, vile vya kuwashia vile. Watengenezaji wakaona kiwekwa njiti moja utakuwa usumbufu. Wakaweka njiti ya kwanza inauwasha, imeshindwa, inachukuliwa nyingine. Imeshindwa ya pili, ya tatu. Kiroho maana yake wewe ukikataa kumtumikia Mungu, Mungu anamuinua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njiti Mungu anao wengi, yani ile wa kuweza kumtumikia. Na ndio maana mwimba Zaburi ya 100 mstari wa pili anasema, mtumikieni Bwana kwa furaha. Ruhusu watoto wamtumikie Bwana kwa furaha. Jiruhusu mwenyewe kumtumikia Bwana kwa furaha. Duniani tunayo dhiki, tujipe moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu, aliyeshinda ulimwengu upo. Wala hatuna mji udumuo hapa, tunapita wapendwa, tunasogea. Na wala usitamani kuishi miaka 100. Kuna mtu anaomba ishi miaka 100 anakenda huko. Wakuanue, wakutoe nje, wakuingize ndani. We sema ambacho mimi nawaambiaga na nikwambie, omba tu Mungu, ukifika wakati nipe kifo chema. Sante. Akupe kifo chema. Ukilala usingizi uondoke, isokee. Akupe kifo chema. Sio unakufa umempiga mtu teke la pua. Yaani taratibu, akupe kifo chema. Tutaondoka, lakini tukiwa hai, maadamu tungali hai. Paulo kwa anawaambia Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21, ninaishi mimi kwa sababu ya Kristo na kwangu kufa ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Faida. Ishi kwa sababu Mungu anataka uishi, umtumikie, tena umtumikie kwa furaha, na ikitokea utakufa iwe faida kwa sababu unaenda kwake. Na jambo la mwisho la kujifunza, tuige mazuri, tutende wema. Na ndio mstari anasema fanya wema, tukatae mabaya. Duniani tutendeane wema. Roho Mtakatifu amegawa vipawa na karama mbalimbali kwa ajili ya kutumika katika kanisa ili tufaidiane. Neno linasema watangulizeni wengine. Wakina mama wanawezaga sana hili. Mama bora atahakikisha familia yake wameshiba, na ndio na yeye anashiba. Ukiona mama mpiga mkoloni cha kubanga anamega yeye kwanza ameshiba, alafu watu wanaambia leo bwana mambo sio mazuri. Huyo sio, na wala kwenye kanisa hayupo leo. Mama mwema. Mimi nimeona mamangu, nimeishi sana na mama, baba pengine simjui, lakini atahakikisha ninyi mmekula.
Sisi tunakula ubwabwa kwetu. Nafikiri alikuwa anakula mara nyingi ukoko kuliko ule siku za njaa. Alikuwa anakula maukoko, sisi tunakula top layer. Huyo ndio mama, anatanguliza wengine. Wapendwa katika Bwana, tuige wenye bidii katika kumtumikia Mungu. Wanaofanya bidii ya kumtumikia Mungu tuwaige hao. Tuige wenye upendo. Sisi tunajuana, tunasema jamani, yule mama, yule bibi, yule profesa, yule nani, anajitoa, anajitolea kwa kazi ya Mungu. Wengine wasioelewa wanasema si kwa sababu ana pesa. Nani amekwambia kutoa pesa ni jambo rahisi? Nani anakwambia pesa inatosha? Haitakaa itosha na watu wataitafuta mpaka anasubiri kesho kutwa kuondoka. Yaani kitu ambacho ni resource ambayo iko scarce is money. Always money is scarce resource. Ukiona mtu anatoa pesa au amekupa pesa, muangalie usoni, kaza macho. Umenipa pesa. Ni upendo. Upendo una nguvu. Upendo unatenda. Upendo unafanya. Anasema hapana. Nimesikia kwenye familia majirani yangu watoto wanaumwa kila siku, naenda kumuona, umeitwa mara ya kwanza, mara ya pili, huko mnatibiwaje? Tunatibiwa na pesa, hatuna hata bima ya afya. Ninaomba huyu mtoto nimlipie bima ya afya. Hivi huyo mama atakuangaliaje? Huyo mzazi atakuangaliaje? Watoto wako wana bima za afya tena kubwa, we hata bima ya afya hujawahi kumpa mtu. Nikimpa yule bima ya afya, kwani anaitwa Jose? Mbona ana jina lingine? Kumbuka ameumbwa kwa mfano wa nani? Ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tenda wema. Duniani wanasema tenda wema, nenda, Mungu atakukumbuka. Tujitoe kwa ajili ya kutenda wema. Naomba nimalize. Sio katika muda wetu ni rafiki sana, tuna watoto nimekumbushwa hapa. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo wenzangu, sisi sote ni wapitaji. Chonde chonde tumchague Mungu na kumtumikia. Wako wanaomchagua tu hawafu hawamtumikii. Kama kwenye uchaguzi majitu yanaandikishaga kura alafu siku ya kuchagua hawaendi. It's a very laughing story. Haendi. Akichaguliwa kiongozi anasema viongozi wabaya. Kumbe wewe mwenyewe umechangia. Kwa hiyo tumchague Mungu halafu tufanye nini? Tumtumikie yeye kadri kila mtu alivyoitwa. Mwingine kaitwa kwa mshauri, mwingine kaitwa kwa ajili ya karama ya uimbaji, mwingine kaitwa kufanya 1 2 3, kila mmoja alivyoitwa. Neno la hekima kadri Mungu alivyokuita. Na katika maisha haya kuwa na utajiri au mali sio dhambi, ila Mungu akikubariki kwa akaunti kanona kidogo na fedha, kumbuka sio zako peke yako, zinahitaji ziwatumikie wengine. Utajiri sio dhambi, mali sio dhambi, ila zisichukue nafasi ya Mungu kiasi cha kuziabudu. Hiyo itasomeka kama dhambi tena ya kukufuru amri ya kwanza inayosema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kila mmoja wetu ni wa thamani mbele za Mungu, awe Mkristo au sio Mkristo. Gamalieli hakuwa Mkristo, lakini thamani yake inaonekana kwa hekima. Kila mmoja wetu ni wa thamani mbele za Mungu, na Mungu ametuweka, amekuweka hapa duniani ili kwa njia ya umoja wetu, kwa njia ya umoja wako umtumikie huyu Yesu. Tutumikiane, tusaidiane, tuwatangulize wengine, tutumikiane sisi kwa sisi. Na hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasmaili akiona tunafanya hayo, na anazidi kutubariki. Na kila kazi njema mbele za Mungu ni utumishi wako kwa Mungu. Na kama ni utumishi wako kwa Mungu, Mungu anachokiomba ni bidii, tusirudi nyuma. Ndugu zangu, basi sote tuombe Roho Mtakatifu atusaidie ili tusiondoke katika ushirika na Mungu.
Kama huyu kijana alivyoondoka, alihuzunisha sana. Aliondoka kwa sababu ya kuambiwa auze mali awape maskini. Usiondoke kwa Yesu, bali Mungu aendelee kutusaidia siku zote kukumbuka. Yaani shida yetu ni kusahau. Tukumbuke tulikotoka kwamba ni kwa msaada wa Mungu tu. Tukumbuke kwamba tunahitaji kufanya. Na mimi nimesema, nakumbushwa hapa na Roho Mtakatifu. Wewe uliohangaika, hata kama hukuhangaika lakini ni mjamzito. Yaani umeenda hospitali ni wamekwambia ni mjamzito, toa sadaka ya shukrani mbele ya Mungu. Ujauzito unatafutwa mpaka kwa mganga wa kienyeji. Wewe umeupata kiburebure tu. Useme Mungu asante. Usikumbuke, usisubiri mpaka siku aseme jamani fulani kajifungua mtoto. Right from there. Lakini scientifically iwe proven kwamba wewe kweli ni mjamzito. Maana yake sio miss period ndio ujauzito. Kuna mambo mengi sasa hizi dunia imebadilika na mavyakula. Wakisema ndio, basi useme Mungu asante. Uendelee na tabasamu yako. Wapendwa katika Bwana, Mungu ni mwema sana. Naomba kwa hekima Mungu tuendelee kuchagua yeye na kutenda kazi yake. Tumeitwa kwa sababu, na hiyo sababu ni kumtumikia yeye. Tuwe pamoja katika ushirika. Na leo tunaambiwa mkate tu umegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Usikubali kwa namna yoyote kutoshirikiana na mtu mwenzako anayeitwa Mkristo au aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuendelee kukumbushwa na Roho Mtakatifu kwa sababu sisi tunasahau siku zote. Hebu fanya evaluation katika maisha yako. Nimetenda nini? Nimeuza nini kwa ajili ya kuwasaidia wengine? Au nimebaki nimejifungia mimi na familia tu? Tungekuwa na muda ningewashuhudia. Nilivyojaribu kufanya hili, nimeona Mungu akiendelea kunibariki. Amini, ukifanya kwa mtu mwingine, achana na unayemjua, lakini ni muhitaji. Help the needy. Mungu hatakuacha. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.